Katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia na wala usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section, na usisahau kushika alama ya kengele kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Jamani, asikwambie mtu, nimetumia hii kiazi kimetoa madoa yangu yote ya chunusi usoni mwangu. Yaani nitaelekeza jinsi ya kutumia kutoa madoa pia kutoa chunusi kwa haraka zaidi. Yaani ndani ya usiku miwili tu utatoa madoa yako yote na pia utakuwa soft na makovu. Na wale walioungua na cream jamani, au umepata ile kuungua na jua, pia ukitumia kiazi inasaidia sana. Kwa na mimi nitakuelekeza jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia. Labda unatumia vibaya, mimi nimefanikiwa, sijajua ni wewe. Unachotakiwa kufanya kwanza, hakikisha unakata size ya kiazi chako ambacho unakitaka. Menya kiazi chako, hakikisha unatoa maganda yote na mikono yako iwe misafi kabisa na iwe inateleza. Hakikisha kiazi kiwe kisafi kama cha kwangu unavyokiona, kwa sababu ukisema utumie ganda unaweza ukapata bakteria ambao wako nje ya ganda. Kwa hiyo tunatumia kiazi ambacho kiko clean na kisafi. Sugua kiazi chako katika kidude chako cha kusugulia, au unaweza kutumia blender kama unayo. Tengeneza size ambayo unaitaka, ambayo itafaa kutumia kwa muda huo. Ukishapata size yako, hakikisha unaweka vijiko viwili vya chai vya sukari. Sukari haijalishi sukari gani, unaweza ukawa na sukari nyeupe kama ya kwangu, au pia ukatumia brown sugar. Changanya mchanganyiko wako kwa sukari yako ambayo uko nayo. Na huu ndio mchanganyiko wangu niliopata. Tafuta aloe vera gel yoyote ile, lakini kama hauna aloe vera gel nitakuelekeza mwafaka wa kitu gani utumie. Weka kijiko kimoja cha aloe vera gel kama hauna side effect yoyote. Changanya mchanganyiko wako ambao utakuwa ni umeanza nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho ulipofikia hapo. Changanya vizuri na mchanganyiko wako utakuwa soft na laini. Hakikisha unatumia mikono misafi ambayo utaweza kufanyia kazi ambayo ya kutoa makovu yako pamoja na kutoa ngozi iliyochoka, wale wenye chunusi na wale walioungua na cream. Safisha kwa kutumia maji masafi na salama. Tumia mikono yako kama tayari itakuwa misafi kuscrub eneo la ngozi yako ambayo ina madhara au iliyoharibika kwa chunusi pamoja na makovu. Scrub vizuri.
Scrub kwa muda wa dakika 5 peke yake, ambayo itakusaidia wewe kutoa mafuta yaliyokuwa katika ngozi yako, kufanya ngozi yako iwe soft, kutoa makovu yote, kutoa chunusi zote, na pia kukusaidia wale walioungua na cream au wale ambao wamepigwa na jua likawaunguza. Kwa hiyo inasaidia kufanya kazi kwa ndani ya usiku miwili peke yake. Kwanza kabisa, aloe vera gel inafanya kazi ya kufanya ngozi ikue, yani ngozi iweze kukua na pia kufanya ngozi irudi age, yani unaweza ukawa una miaka 50 lakini ikawa soft, nzuri na kuwa laini, kwa sababu aloe vera gel ina some vitamin ambayo itakusaidia wewe kuweza kutibu suluhisho la ngozi yako. Kiazi kinasaidia wale wa matatizo ya mafuta mengi katika uso wake kuvuta yale mafuta na kutoa uchafu wote na kufanya ngozi iliyochoka na kuacha ngozi ambayo inayokuwa. Pia sukari inasaidia sana kusafisha, kutoa na kuondoa na kufanya vile vishimo vya kwenye uso vifunguke vizuri na kuweza kupumua. Kwa hiyo ukitumia hii itakusaidia sana kuweza kutibu tatizo lako la ngozi ambalo linakusumbua. Ukikosa aloe vera gel, mbadala wake usitumie kitu chochote, bali utumie vitu viwili ambavyo nimeshafundisha. Lakini kama hauna matatizo na aloe vera gel, please tumia aloe vera gel. Kwa wale wenye ngozi kavu, tumia aloe vera gel, na kama una ngozi ya mafuta, naomba utumie mchanganyiko wako miwili peke yake. Itakusaidia sana na utaweza kuniletea majibu ndani ya siku 2 na ndani ya siku 3. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini kabisa hapo kwenye video yangu. Usisahau kucomment pia, na wala pia usisahau kulike katika gole dumba kama hili la kwangu. Na wapenda, tutaonana na video inayokuja.